Ladies and gentlemen, welcome to my channel. So, Chella, nyote mnajua Chella, sijui ni Chella, sijui ni Shela, ule kijana wa tum tum tum, huyo mwenye aliimba My Darling. So kuna collab alipigaga na Diamond,
Alright guys, I just made a post earlier and the caption was like, can you guess the country? And I know y'all all are getting the country right, but like, is that something I need to know about my comment section? Cause bro, I'm not getting it right, cause I do music, right? I don't do politics, and I ain't know nothing about politics, but bro, my comment section, they fear me. I'm scared. Like, what is no reform, no reform, no election? And I'm seeing too much of it already, and I'm not getting it right, bro. Is that something you need to tell me about that, Tanzanians, please? What is going on? What is going on? I'm not a politician. I'm an artist, man. I do music. I do sweet melody, but I'm seeing no reform, no election on my comment section. Too many of it, and I'm getting scared already. What's going on? Can you tell me something about
unaona? So kuna show yenye ilikuwa enda perform pale TZ, of which akaishia, akapost akiwa airport nini nini, ameshuka nini nini, na cheki. So kwa comment section kitu yenye iko ni wasee wanamwambia no reform no election. So Chella alikuwa anauliza rada gani, mi si politician, mi ni msanii, unaona? So ameshtuka, na amerelease video akisema ameshtuka nini nini, rada gani inaendelea huku. So no reforms no election ni mti yangu karibu niseme no election, unaona? So hiyo inamaanisha hiyo ni chama yenye inapinga CCM. CCM mnajua ni hiyo chama ya Samia na wale wengine wengi, unaona? So kuna huyu Lissu, Tundu Lissu, yeye ndo mtu wa no reform no election. Kumbuka yeye ndo bado alikuwa na hearing fulani, ndo Kenyans wetu wakaenda huko wakafanywa mbaya, kina Boniface, kina Martha na yule Mganda fulani Agatha. So Chella anashangaa, unaona? But mimi according to hii ngoma ya hiyo My Darling haingefanyiwa remix. Hit song haifai kufanyiwa remix according to me, juu My Darling venye iko tu hivyo iko fiti. Venye Diamond alifanya remix, mi naona aliharibu. My view. Sijui my darling kwako mimi shani, unaona? Wangekaa chini watunge ngoma mpya yenye ni hatari, hiyo ingekuwa better. But remix inamaanishaga like nyinyi wavivu, unaona? Ama unaogopa like hakuna hit ingine itakuja tukimake another one, so you want to fly kwa hiyo success ya mwenzako. Kama Rayvanny, Rayvanny amezoeanga hiyo mchezo, kukuwa na msee ametoa ngoma kali, yeye anataka kufanya remix, of which remix haionyeshi unoma wa doba. Unoma wa doba ni ati mconstruct ngoma mpya, mkishatoa ngoma mpya muone itafanya aje, ni confidence. So ile show of which itakuwa successful, but ni siasa tu ndo imeingilia. So ni kama Tanzania pia wameanza kujam, but sasa hao Tanzania kitu mimi naweza waambia ni ati hizo mambo za no reforms no election haifai mwambie Chella. Hiyo ni mambo mnafaa mwambie Mama Samia direct, of which tulijaribu kuwasaidia mkajifanya maduanzi, unaona? So saa hizi mnataka kutumia msanii. Msanii mkimwambia no reforms no election, in fact huyo msanii si Mtanzania, msanii ni Mnigeria. So no reforms no election, hiyo mwambie Mama Samia direct. Muende kwa hizo pages za State House zao za manini nini nini nini, muandike, mvae mashati muandike no reform no election. Hiyo mkiambia msanii hiyo mna waste time. Unaona, juu mnaambia msanii no reform no election, na wasanii wenu kina Diamond wanatoa tu mangoma wakisifu mama mama mama. Unaona, kina Harmonize album mzima tu ati dedicated to Mama Samia. Alafu mnaambia Chella, si mwanze na hao wasanii wenu kwanza muwaambie. Juu mna confuse Chella. Chella ni msanii ameingia kwa industry juzi juzi. Unaona, utashangaa rada gani? Kwani industry inakuwaga hivi? Welcome somebody in your country for the first time.